Mohamed
Naomba nimrekebishe ndugu yangu Babu Owino. Wajua shida hawa watu wa kuzimia, siasa yao ni Ruto. Sisi siasa yetu ni maendeleo na kuboresha uchumi. Wao kila wakipewa nafasi ni Ruto. Kwanza nimkosoe
Yeye ndio shida ya nchi. Huyu akitolewa, nchi itakuwa sawa.
Nimkosoe kuhusu Arror na Kimwarer Dam.
Tumesema tusiongee.
DPP aliweza kusema ya kwamba hiyo haikuwa ni makosa ya DP. Hiyo ilikuwa ni state,
Alisema wapi?
Tumesema tusiongelee hiyo.
hiyo ilikuwa tunaongelea kwa sababu hiyo ni state project.
Alisema wapi? Alisema wapi?
Alihojiwa katika runinga moja ya K24 na alisema ni state project.
Mbona former finance minister alisakiwa?
Babu, ngoja nimalize, nimekupa
Mpe nafasi Babu.
Mbona finance minister alisakiwa?
nafasi yako. Alisema
Babu, mpe nafasi
Na huyo
nipe
Mpe nafasi.
Babu.
finance minister
nafasi yangu, umezungumza.
Tutarudi kwako.
Rotich aliletwa na Ruto.
Tarudi kwako.
Nipe
Tutarudi kwako.
Si Rotich aliletwa na Ruto?
Tutarudi kwako, endelea.
nafasi nikujibu. Kwa hivyo Ruto hahusiki na lolote katika Arror na Kimwarer. DPP mwenyewe Noordin Haji alisema ni government project, ni state project. Pili, Babu Owino amekaa hapo, nimeweka notes hapa, hawezi zungumzia Pandora Papers kwa sababu hajui zile wanaiba, hawajui hawa watu.
Hiyo ni gani hiyo? Hiyo pesa ya Kenya haikupotea hapo. Hizo ni personal investments.
Pandora Papers ni pesa trillions, hata si bilioni, ambazo zimeweza kupelekwa katika nje ya nchi, na Uhuru Kenyatta ametajwa katika sakata hiyo. Pesa ambazo ni za wananchi zimeenda kufichwa katika nchi za ughaibuni. Babu Owino hawezi kuzungumzia maswala ya KEMSA kwa sababu wezi waliotafuna hiyo pesa, Babu ngoja nimalize, wezi waliotafuna hiyo pesa wako hapa hapa nchini, wanafura na familia zao.
KEMSA ni watu wa DP waliiba KEMSA.
Babu hawezi zungumza kwa sababu wako katika handshake. Huyu huyu Babu anatueleza kuhusu mambo ya handshake, ni the same same Babu aliita Uhuru Kenyatta mtoto ya umbwa, hatujasahau. Babu Owino hawezi zungumzia NMS.
Alimsamehe, Uhuru alimsamehe tayari.
Lakini sasa hiyo ni shida yako.
Babu Owino hawezi, Babu ngoja, hawezi zungumzia NMS.
Hiyo ilikuwa shida yako.
NMS county, tuko na kaunti 47 katika taifa hili. Kaunti ya Nairobi imekuwa kaunti ya mtu binafsi. Babu hawezi zungumzia hayo. Babu anasimama hapa na kusema anaunga mkono deni, ndio maana tuna barabara. Hata wewe mtu na akili zako timamu, deni inakubaliwa, lakini kila unapokopa unakuwa mjanja wa kusema sitakopa kwa muda mrefu, nitajipanga ili nisiweze kunini.
Rashid, kwa sababu amenitaja, wacha nijibu.
Wakati Rais Kibaki, ni ya mwisho tu nijibu hii. Wakati Rais Kibaki alikuwa ndio amiri jeshi wa taifa hili, deni yetu ilikuwa chini. Kibaki aliwekeza katika uchumi na tukaanza kufufua viwanda na kujenga mabarabara. Watu wanasema Ruto amekuwa ndani ya serikali kwa hiyo miaka yote, amefanya nini? Mimi nataka kuwapa mfano. Kibaki alikuwa naibu wa rais wa Daniel Toroitich Arap Moi, hakufanya lolote, lakini alipopata usukani na kupata nguvu ya kufanya, alifanya maajabu. Ruto tutampa nafasi na atafanya hayo maajabu.
Wewe Rashid.